Najua kuna vitu vingi sana ambavyo unatamani kuvijua kutoka kwa watu. Najua kuna parts za watu tunaziona tu mtandaoni, hatujui vingi kuhusu wao. Ukipata exclusive interview na wao ndo unajua, kumbe huyu yuko hivi, kumbe yuko hivi. Okay, mimi nilidhani hivi. So leo tuko na We Uogopi CEO. Maana neno ni lake, so let's call it CEO. Tuko na SUZYY BALE bana pamoja na brother man wa kisasa. Mpenzi wake tunataka tupige nao story mbili tatu. Ukimwangalia SUZYY BALE kuna vitu unaviona, ukimwangalia mpenzi wake pia kuna vitu unaviona. So tuko nao hapa, tunataka tufanye exclusive interview, tujue vingi kuhusiana na mapenzi yao, maisha yao wenyewe, biashara, maisha ya kawaida huko mtaani wanawapokea vizuri. So niko nao hapa, mi niko na Goldberg. Hawa wanahakikisha kila unachokipata unakipata kwa uzuri kabisa. Sasa jioni ikifika, make sure unapata Goldberg yako. Hiki ni kinywaji cha kizalendo, kinywaji kinatengenezwa hapa hapa Tanzania. Hairuhusiwi kunywa kama una umri wa chini ya miaka 18, lakini pia kama umefikisha umri, make sure unakunywa kistaarab. Niko na Mtash Motors, wanahakikisha unapata gari ya ndoto yako, na ile gari ambayo unatamani kuipata siku zote unaipata kwa msaada kutoka Mtash Motors, bila kusahau Webline Computers. Tuko nao hapa na pembeni yangu ni shemeji yetu, lakini pia niko na dada yetu SUZYY BALE. Mambo vipi?
Mambo poa.
Uko poa?
Yaani niko poa zaidi ya poa.
Wewe uogopi?
Unaanzaje kuogopa wakati neno lako mwenyewe? We kuweza.
Siwezi. Mtambulishe shemeji bana kwa Watanzania.
Nasemaje jamani? Huyo ndo shem, yani namaanisha nikwambia wewe umuiteje huyo, utamuiteje? Shem darling.
Shem darling.
Shem darling.
Uogopi watoto wa mjini?
Kwa afya yangu.
Kwa afya yako. Okay. So wamuite Shem darling.
Jipya hilo nalo. Neno jipya hilo nalo walibebe. Ile jumba la maneno.
Kwamba Shem darling.
Shem darling.
Shem darling.
Sasa wewe bwana wa mwenzio, mume wa mwenzako utamuitaje wewe? Mpenzi wangu, wewe kuweza. Yapo hapo nakupa jibu moja tu.
Karibu Rick Media, mara ya kwanza unafika.
Asante sana, pia nashukuru kwa uwepo wenu, pia nashukuru pia nimepata, kwanza mmenipokea, mmetupokea. Yaani mpaka tunajisikia raha kuanzia mimi na shemu wako Darling, hususan meneja wangu Official Ruai, yani mpaka ile la mpaka sitaki hata kuondoka.
Okay.
Na jambo bado.
Jamani.
Mnabwata.
Shem karibu.
Yeah, yo, what's up? Shebele, shebele, man.
What is shebele shebele?
Huh?
Shebele shebele ni nini?
Unahitaji, unatakiwa ongea kwa Kiingereza sometime, Kiswahili sikielewagi vizuri, man.
Oh, okay.
Yes.
Welcome to Rick Media.
Huh?
Welcome to Rick Media.
Bebe anasemaje, man?
You must be to say thank you.
Huh? Okay. Yes. Yes, yes, yes.
You should say thank you.
Niko hapa. Huh?
Thank you.
Bebe. Kidogo linanikwa sielewi vizuri, man. Anasemaje?
Must be to say thank you. Like asante.
Yes, yes. Mimi ni King Maswaga. Samesema hivyo, man.
King Maswaga.
Yes. Brother man wa dunia from Tanzania. Rais wangu Samia, Waziri Mkuu. Sitaki kumalizia.
Waziri mkuu nani?
Sitaki kumalizia, man.
Ukisikia pa
Hey!
ujue amekukosa. Alolenga ana shaba ana makosa.
Yes.
Yaani ukisikia ile pa ujue itakuwa imekukosa.
Shebele, shebele, man.
Alolenga ana shaba na wala kufanya makosa. Lakini ukisikia ile pa imekupata, kaa ukijua ukae kwa kutulia. Na jimbo haijakupata unabwata.
So hii imenipata. Amefanya makosa alolenga na shabaha.
Inaowapata
So huyu tutaongea naye kwa namna hii au tumwache hivi?
utaongea naye tu. Ataki ataongea, unataka ataongea.
Ataka sawa.
Mimi si ndo SUZYY BALE. Hilo si ndo jimbo langu.
Swali la msingi inatakiwa kuwa hivi. Huyu ni mpenzi wako au hii ni project?
Ni mpenzi wangu.
Ni mpenzi wako.
Yeah.
Kwa muda gani mko kwenye mahusiano?
Mpaka dakika hii tuna miezi 4. Tuna miezi 4.
Nini unavutiwa na brother man wa dunia?
Tukiachana na usanii, tabia, mwenendo, tunasema akili.
Ana tabia gani yeye?
Yaani nikisema tabia ina maana ni mtu mwenye tabia nzuri. Yaani mwingine unajua ile mtu akishakuwa mwigizaji au akishakuwa mtu mwenye sanaa, unajua watu wengi wanashindwa kuelewa na kushindwa kutambua. Wengine wanakosa wachumba, wanakosa waume. Ile ni mtu ni kazi yake. Na maana kama mimi kazi yangu ni ya UMC, ni muongeaji. Kwa hiyo nilikosa ndoa kwa kuona kila mwanamume anataka kuja kwangu, kila mpenzi anataka kunisogelea.
Anatokea Shawaladu, anatokea Mbeya.
Mbeya vipi tena jamani, Mbeya tena?
Utamuweza dada anachamba yule. Kumbe hii mimi ni kazi yangu. Mimi ni mtu muungwana sana.
Okay.
Unapokuja kiubinadamu mimi utanikuta mstaarabu. Ukija umecharuka mimi ndo nilikuta mwandazimu Jobless kitimtimu. Unavyotaka mimi ndo ninavyopenda, unavyokuja mimi ndo ninavyokupokea. Wewe uogopi. Unalilia yako.
Suzy, kwa namna watu wanavyokuona wewe ni mtu ambaye unakosoa sana vitu. Yaani kitu kama akikosoa wewe utachamba kweli kweli mpaka mtu atajirekebisha. Kwa jinsi mpenzi wako anavyoonekana, yani kwenye maneno yako kabisa ni wa kumchamba, lakini wewe umempokea ndo mpenzi wako na unamtambulisha kama Shem Darling. Ni nini cha tofauti kwa huyu? Na hujawahi kukutana na mtu anakuambia, "Ah, wewe unakuwaje hivyo mpenzi wako anavaa kama vile?"
Kwamba kuna watu wengine waelewa, wanajua hii ni kuhusu business, hii ni mambo ya kazi, lakini sometime tunapotoka hawezi kupiga vitu kama hivyo, sijui umenielewa. Ndio maana mimi hapa watu wananikubali, sio ndani ya Tanzania mpaka nje ya Tanzania, na wadau na
Ah. Mbona muangalia manager kwanza ndo anakuleteaga habari za nje ya nje.
mimi nakwambiaje, mpaka dakika hii pia kuna simu imeingia, nimeongea na mtu Dazu yuko Marekani. Wewe uogopi?
Naogopa.
Lazima uogope, na hana baya.
Okay.
Pia mpaka dakika hii nikitoka hapa kuna sehemu tutapita, na pia mpaka dakika hii ninapotoka hapa na muamala pia utasoma kwa wakati. Na maana maneno sibomoi, wanajenga.
Okay.
Unapotaka mkopo basi hakikisha una biashara. Kwa mimi napendwa na watu kwa maneno yangu. Najenga, sibomoi, naelekebisha, sipindishi, nanyoosha.
Okay. Brother Man wa dunia.
Yes.
Watu wengi wanasema unamuiga Sharo Millionaire. Idea yako ilikuwa hiyo kwamba uje kufanya kama kile alichokuwa anafanya Sharo Millionaire umwenzi, au ilikuja tu automatic?
Shalo Milioni ya kwanza nasemaga ni mtu ambaye alikuwa anafanya vizuri kitambo hicho, lakini ukiangalia pia kipindi kile hata utandawazi ulikuwa hujawa mzuri, lakini mtu ambaye alikuwa anapendwa na kila rika, watu wote. Kuna watu walikuja, watu wengi sana, lakini wakawa wameferi. Mimi nikaona ngoja nienzi kitu cha braza wangu. Kwa nikaamua sasa kuja na utofauti, ndio maana unaona swaga kama hizi, niko tofauti kidogo. Nashukuru Watanzania wameweza kunipokea. Nashukuru watu kama meneja wangu ambao niliwahi kanipokea, kaniambia mdogo wangu tufanye kazi pia. Kwa ni kitu kinachopendeza zaidi. Yes. Kwa hiyo namshukuru sana pia meneja wangu.
Hii look yako yote ina cost shilingi ngapi? Cheni cheni hivyo ulivyovaa pembeni hivyo vinaitwa?
Ipi? Hebu iangalie vizuri kwanza, unaona hizi?
Nionyeshe kamera kwa.
Yeah, ukiangalia kwa macho ya nyama unaweza usielewe, lakini hapa
Hawezi kujua hilo swali, niulize mimi.
yeah.
Ah. Hii ni shilingi ngapi?
Milioni 5.
Milioni 5. Vyote kwa pamoja.
Milioni 5. Milioni 5. Dozen.
Viko vingapi hapa? Dozen vinakuwa vingapi?
Dozen, dozen.
12?
Nakwambiaje?
Yeah.
2 nimempa meneja wangu official Y kama asante kumbukumbu, sometime nakuwa sipo, basi akipiga ule mzigo aona kama SUZYY BALE liko pembeni.
Okay.
Kama ile neno wewe uogope, wanapoongea wana Yanga, wanapoongea binadamu, watu wa kawaida wenye biashara zao mjini, si umenielewa? Basi unajua SUZYY BALE huyo unalilia yako.
Hiyo style ulionyoa inaitwaje?
Hii style. Style fulani ya shebele shebele tu.
Inaitwa shebele shebele. Shebele shebele ni nini?
Zamani niulize mimi swala kwenye mimi ndo nilompeleka saluni. Inaitwa draft draft. Ta, ta, ta.
Kuna muda unaweza ukacheza draft kichwani kwako.
Jamani unabwata mpaka niende kwenye kahawa.
Style ya dimu.
Suzy, umezungumza hapa kuhusiana na wanayanga, neno lako la we uogopi. Harmonize pia ametumia kwenye ngoma yake. Unakuwa unalipwa pesa au wewe unapenda tu akitaja vile wewe unajisikia raha tu neno lako?
Hapana. Wana Yanga hawajanilipa. Hata kakaangu Harmonize hatujawahi kuonana, ila namshukuru. Hata jana pia nimepiga challenge, nilikuwa kwa Mama T Manywele, mambo ya Malesi wig haya. Sema support yake naiona kwa kwenye comment.
Kwenye peji yako.
Ya, namshukuru Mwenyezi Mungu. Si umenielewa kipengele hicho, kwamba pia si wana Yanga tu. Kuna watu wasanii wengi wakubwa Wanatumia neno langu, sio neno hilo tu, wewe uogope, na maneno mengi wanatumia tumia kwa kutumia msemo wangu, wanatumia wao pia. Nili neno sasa wana Yanga, hili neno, ile klabu ni kubwa, mambo mengi wanasapoti. Mimi ni binti, ni msichana mdogo, mama pia mwenye familia, mwenye watoto watatu, wanangu wawili pia wanasoma. So kwamba hata meneja wangu hawajampigia simu official wai, najisikia kibinafsi siko sawa. Neno langu na pia neno langu hili hili alijarudisha nyuma, limewapeleka mbele. Simba walipigwa moja, wakacheza na watu wengine Azam,
Ni Azam. Yeah. Wakina Faisal, yeah.
Azam, Toto. Mimi mwenyewe pia na mtoto wangu anaitwa Aklam Toto, napenda kumuita Toto sababu bado ni mdogo. Ya Rabbi Kolna. Wakapigwa 4.
Yeah.
Wao ndo walisema watapiga 4 Yanga, lakini Yanga wakapiga 4 kwa msemo wangu, na maana mimi sina umauma za hapa na pale.
So unaona Yanga walipata ushindi kwa msemo wako?
Ndio maana nikasema sasa msemo ungekuwa mbaya ndugu yangu ya Rabbi, kuna sura yangu ningeiweka wapi?
Suzi wanafanya
Meneja wangu official wai ningemweka wapi mie? Sangeenda Tanga hata mwezi mzima, mimi mwenyewe ningejikuta niko Mtwara.
Huku sema tu wewe uogopi ndo magoli yale.
Nasemaje? Unaposikia neno, hata mimi hapa kama we ndo somo, mimi ndo mwali wako, we ndo somo, naolewa, somo hiyo kajitamba, jamani mwali wangu sio shida zake, anaenda kwa mume wake. Nasemaje? Miaka 4 kwa mume atakaa kwa kutulia, 7 sijamaliza niko nyumbani. Sura yako utaiweka wapi? Na maneno mengi uliongea.
Itakuwa aibu eh?
Sasa lakini mpaka dakika hii namshukuru Mwenyezi Mungu, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Wewe uogopi inafanya kazi. So unaniambia Yanga hawakukutafuta hata kwa simu moja, kwa message, kwa DM kwamba tunataka kutumia msemo wako?
Kama maneno mimi naongea mbele za watu na media inanitizama, maana sio media. Hapa niko kwenye media lakini watu wananitizama. Hali kadhalika mpaka Mama Samia Suluhu naye ananiona mitano tena hiyo. Akizimkazi hiyo. Hawana baya chama langu. CCM oye.
Oh, yeah.
Hoye.
Oh, yeah.
Si umenielewa? Hawajaniona. Kwa sababu nikisema niongee maneno haya labda meneja amewaona. Wamemuona. Lazima meneja mimi.
Angekwambia.
Mbona mengine ananiambia na tunashirikiana. Mambo ya kazi tu kwenda kupiga mapromo kwenye maduka. Suzi 1 2 3. Kesho hapa kuna mtu nimeongea naye kapiga simu anakuhitaji ukapiga promo kwa Nacharo 1 2 3. Hii. Lakini sio kweli.
Unajua na kuwa na maswali mengi kwa sababu klabu ya Yanga ina viongozi wengi, yani kuanzia wakina Ali Kamwe, wakina Engineer, wakina Haji Manara. Hawawezi kwenda kienyeji kwa namna hiyo, yani kwamba wachukue tu msemo wauweke pale. Hakukuwa tena mazungumzo before?
Hakuna.
Labda mkashindwana sehemu fulani.
Hakuna. Nasemaje? Nimemaliza media kuongea. Nimemaliza media mpaka jino linaniuma.
Kuongea. Ulijaribu kuwatafuta pengine baada ya kutumia msemo wako?
Nikwambia kitu kimoja. Msemo wangu na ninapoongea mpaka nguo mimi sija kwenda kwenye media mimi. Sivai t-shirt ya Yanga lakini nguo nanunua mimi ina rangi ya Yanga. Labda leo ndo na pink sijui na nyeusi na white. Si umenielewa? Na sijai kuongelea kitu kibaya Yanga.
Ni timu yako you mean?
Timu yangu, chama langu, si umenielewa? Lakini hata siku hii mpaka najiongesha maneno, hawana shida. Mambo mengi, Haji Manara ametoka, maana alikopoa yupo sio alikuwa Dubai na clip zake mimi naziona. Nikasema baba ametoka, hata akirudi huenda ataniita.
Atakutafuta.
Baada ya hapo labda bwana mdogo wetu 1 2 3 msemo wako sema
Wiki yake.
hii utakunywa maji au hii ada ya watoto. Hata siku moja. Sijui umenielewa.
Nakuelewa.
Mimi pia nikatoka hapa kabla ya mambo ya Yanga, nishapiga kazi JSM. Naweza nikatoa lawama kwa bosi. Bosi ana mambo mengi. Watu ba nyuma.
Ndio maana nakwambia kuna mlolongo wa watu pale.
Nyuma ubinadamu kazi, kajisemea bibi yangu. Kajisemea bibi yangu. Si umenielewa?
Nakuelewa.
Tatu Mponda huyo. Namuitaga Bigelon. Mimi bibi yangu anaitwa Bigelon. Yuko hapa, mfupi kaa kidumu. Kanambia mjukuu wangu binadamu kazi. Bosi ana mambo mengi. Hawa watu wa pembeni, watu wake mimi hawanioni, Haji Manara mimi hanioni.
Wewe na manager
Mpaka mashabiki wa Simba wananiongelea mimi, ogopa, ogopa.
Ogopa.
Wanasemaje?
Jamani, binti wa watu, msemo wake, wana Yanga.
Sasa unakuwaje
Muoneni udada, mpeni hela maji. Hawajishtukii, hawaoni huruma.
Hiyo inakufanya unarudi nyuma kwenye chama lako?
Hapana, sirudi nyuma na msemo wangu unazidi kuwaumbua, wanapata magori. Upo ile Yanga Day sijakuwepo, mechi sijakuwepo, lakini magoli yakapatikana kwa wakati, wakacheza na Azam 4, wakapiga kwa wakati. Lakini nashangaa mambo mengine wanayafanya kwa wakati, kuchukua wasanii kwenda tu kutumbuiza, kupiga kelele uwanjani, na wametoa hela nzuri tu kwa wasanii.
Kwa nini kupiga kelele, Suzy? Kwa nini unasema kupiga kelele uwanjani?
Sasa lile neno langu mimi, neno langu ndio lilowapa ushindi.
Ah, okay.
Wewe uogopi? Wewe uogopi? Ndio lilowapa ushindi. Ya Simba wamepiga 1, Azam wamepiga 4. Neno langu mimi, neno langu mimi. Ya sasa neno langu lingekuwa baya, sura zao wangeziweka wapi?
Kama Suzy, kama ukitaka wakulipe unataka wakulipe shilingi ngapi?
Manala huyo, Manala huyo alimpali kama anaitaka tena.
Wewe uogopi. Kama unataka wakulipe unataka wakulipe shilingi ngapi?
Kwa mimi siwezi kusema wanilipe shilingi ngapi. Mimi nasemaje, binadamu kazi, wapige simu namba hiyo hapo, nani na meneja wangu. Chochote mimi nakipokea na meneja wangu. Chochote kile. Sisemi kiasi gani. Kiasi watapanga wao.
Okay.
Suzy Bale milioni 1 hii hapa. Sisi tunasema alhamdulillah rabbil alamina, maisha mengine yanaendelea.
Suzy, hakuna hela ila sisi kwenye shughuli zote za Yanga utakuwa unakuja tunakulipa. You down for that?
Sasa kama Yanga Day sijakuwepo, hiyo danganya toto hiyo, kuku hiyo, kesho utanyonya Utanyonya Mara jogoo utanyonya anamke utanyonya kazalisha. Mimi sio kuku.
So utaki kingine, unataka wakupoze kiasi fulani.
Nasemaje? Kabla ya hayo tumalize kwanza na neno wewe uogope. Hii kwanza nipewe kifuta jasho.
Wanaweza wakakwambia kwani wewe una uhakika gani hili ni neno lako tumelitoa kwako? Maana hatuoni kama lina usajili wako.
Nasemaje? Tatizo sio usajili, hakuna mtu asojua. Hili neno la uogope wewe sio la kwangu, neno la kwangu hakuna asojua. Kwani maki mkitaka mkuongea maneno mengi kama nakufukuru Mwenyezi Mungu, wana wapenzi, mdomo wapenzi wao wanao, na maana maneno hawana. Ili neno langu meneja wangu anajua, ila kosa kutokuzisajili, lakini siwe sababu wakapitia hapo. Fil jahannam abadan abadan Firdausi. Sijui
Umechukua hatua gani pengine kusajili misemo yako? Maana inaweza kuleta shida.
nasemaje. Sarafina naye nisemeje?